Crestline TV. Crestline TV.
Na ikiwa ni Juni 16 leo, naamini ni 2026, muda mwingine mzuri tumeupata leo kupiga story na moja kati ya watu ambao labda ulitamani kuwasikia na kuwaona kwa muda wote, lakini ilikuwa sio nafasi. Tommy nimekuwa ni wa kwanza kusogeza naye ambaye ni Fiston Acumbo. Eh bana, unaendeleaje?
Salama salama, tunashukuru Mungu.
Uko fresh? Mazingira nyumbani yakoje?
Mazingira ya nyumbani yako poa kama unavyoona.
Okay, turudi na safari za kurudi na kutoka, vipi mambo yakoje, mikakati bana, familia au labda ni issue zingine tofauti unazifuatia nje?
Mambo yako fresh, ni mambo tu ya kwangu binafsi.
Turudi kwenye moja ya kitu ambacho natamani tukizungumzie leo. Sasa hivi ni miezi 8 toka tupate hit song ya Ombe. Naamini muziki wa gospel kipindi kile ulikuwa na nguvu sana, lakini sasa hivi inakuja kuonekana kama ni kuna uchache au uhaba wa kupata hit song nyingine kama ile kwa mwimbaji yeyote tofauti na wewe.
Ah, mimi sijajua kwa sababu tuko wengi na si unajua hit song bwana haikuwa kitu kulala na kulamuka eti utaipata. Yeah, hit song inakuwa kanakuja tu kivingine na nyimbo zote haziwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo kupata hit song itakuja tu. Ah.
Tukizungumzia ni muda mrefu sana, kwa sababu naamini wasanii wa gospel, waimbaji wa gospel wako wengi. Vipi unahisi labda ni nini changamoto au nini shida ambayo inasababisha hadi sasa hivi hatujapata hit song nyingine tofauti?
Ya, mimi najua ni kila mtu na mambo yake, kila mtu na mambo yake, lakini mimi hapa nilipo naamini katika nyimbo zangu ambazo niko nazo kwenye kaunta yangu ya nyimbo, naamini katika moja au mbili tatu kutatoka hit song. Yeah.
Shukuru sana. Na vipi kuna siku nilipata time ya kupiga story na Yvette Kembo, akaweza nanukuu kauli yake ambayo alisema kwamba muziki wa gospel ni mwepesi, sio mgumu. Kwako kauli hiyo unaweza ukaijaji vipi au unaweza ukaongelea vipi kuhusiana na hilo aliloongea yeye?
Yeah, mziki wa gospel ni mwepesi juu kwanza sisi ni watu ambao tumekulia sana kwenye kwaya. Yeah, kwa tumeanza miziki kwenye kwaya, kwa ni mwepesi.
Natamani nijue labda kivipi uwe mwepesi kwa upande gani au kwa engo gani ambayo labda ni rahisi kwa kukamilisha muziki wa gospel.
Ah, ni mwepesi kwa kuandika, kwa kuimba, ya hivyo.
Okay, nirudi kwa wote ambao ni wasanii wa gospel. Vipi, kuna Israel Kianga, upo wewe, kuna Yvette Kembo. Kati ya hao wawili ni kutoa wewe kati ya hilo bato, kati ya hao wawili kuna yupi ambaye unahisi labda ni mkali kuliko mwenzake kwenye uimbaji wa muziki wa gospel?
Kati ya Israel na Yvette. Wewe si unaona kwanza utofauti wa Israel ni mwanaume, Yvette ni mwanamke. Kwa hauwezi linganisha mwanaume na mwanamke. Ni lazima tu watakuwa na utofauti kidogo. Yeah.
Nirudi kwenye bato, vipi kwa upande wako kati ya hapo hapo kwenye Yvette na pamoja na Israel Kianga? Tuanze upande wa Israel Kianga. Vipi kwanza ukaribu wako ukoje naye hadi sasa hivi?
Ya tu kwa marafiki tu wa kawaida tunaongea vizuri.
Ni hajawahi kuapproach labda tufanye kazi kwa kipindi hiki kuachana na nyuma?
Hapana.
Kwa nini?
Sijui.
Unajua natamani nizungumzie kwa sababu upande wa gospel unaonekana ni kama kuna kasumba zipo chini kwa chini, ni kama vile hakuna umoja. Natamani ni kidogo tupate time ya kupiga story kulingana na hicho kitu. Vipi upande wa gospel ni kuna ushirikiano kweli au ni vile kila mtu anamkunjia mwenzake kujikokotea sehemu yake?
Ya, kuna ushirikiano lakini hauwezi jua kitu ambacho mtu yuko nacho ndani mwake. Ya, lakini mimi najua kuna ushirikiano. Kuna ushirikiano. Ushirikiano upo nakwambia kweli. Ya.
Na vipi upande wa Yvette nako ukoje?
Ah, mimi Yvette kwanza unajua ni mtu wangu wa karibu sana. Ya, Yvette ni mtu wangu wa karibu sana. Alafu tunafanya huduma, tunafanya kazi pamoja. Na suni tu tutakuwa na kazi ambazo tutatoa pamoja. Ya, hivi karibuni.
Tutegemee itakuwa ni lini?
Mwezi wa 7.
Na turudi kwa moja na mbili ambayo naamini mtandao unatema taarifa sana. Vipi ukaribu wako tuliuona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na nani na Belami Muka? Natamani unijuze kidogo bana za chini chini zile, vipi connection ikoje pamoja naye, lakini pia mazingira baada ya kukutana alikuwaje hadi sasa hivi tunaendeleaje?
Ya, mimi nafikiri nilikuwa Kongo. Kwanza nilikuwa Dar es Salaam. Niliweza kufanya kipande changu kimoja hivi kinaitwa Tomotomo kama ushawahi kukisikia. Akaniambia bwana, nimependa huo wimbo, naweza nikaweka vocal kwenye huo wimbo. Mimi nikamwambia haina shida, nikaenda Kongo. Tukakutana kule, akaweka vocal, wimbo tukakamilisha. Tukaja hapa kushuti video lakini mambo hayakuwa vizuri. Hivi ameondoka, aliondoka jana kwa sababu ya mambo yetu haya, si unajua mambo yetu ya mji wetu haya yamempeleka haraka. Kwa hiyo inatakiwa tu nirudi kule tena tuende kufanyia kule video. Yeah.
Ya, inabidi nirudi Bujumbura.
Na ilijaa vipi mwanzo baada ya kupata labda text DM kutoka kwake ya kusema kwamba tufanye verse moja kwenye hiyo ngoma, kwako ilijaa vipi na ulijisikiaje, lakini pia ulipokeaje, na labda kabineti yako, group lako la watu ambao unasapotiana nao ambao wanakusupport walijisikiaje na wali appreciate vipi hiyo kitu kwa kusema kwamba tufanye kazi kwa pamoja pamoja na Belami Muka?
Ya, walipokea vizuri, alafu na mimi nilijisikia vizuri kwa sababu ni msanii wa secular, alafu wameniomba mimi msanii wa gospel tufanye tena wimbo wa gospel. Kwa hapo nilijisikia nafanya kitu kizuri. Ya, na grupu langu walirizika, wakasema fanyeni, tukafanya.
Ni nafasi nzuri ya kupiga hatua, lakini pia kwa upande mwingine tunaweza tukajaji kwamba ni vibaya kwa sababu muziki unaoimba wewe na muziki anaoimba yeye ni tofauti. Vipi unaweza kutuelekeza labda ni kuna sababu labda tofauti na hiyo ili mfanye ile kazi pamoja?
Mimi najua hata maandiko yanasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa mle hatukuimba wala mapenzi, hatukuimba mambo ya ajabu ajabu. Pale tulisifu tu Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyemuumba mimi na wewe, ndo aliyemuumba Belami Muka, sawa?
Na mikakati ya kazi hiyo baada kabla ya kuja huku, vipi labda kuna issue nyingine ambayo ilitokea nje na hiyo ngoma moja, labda kuna nyingine ambayo mliandaa pamoja?
Hatukuandaa nyingine. Hatukuandaa nyingine.
Kwa nini?
Hatukuandaa tu nyingine. Muda ulikuwa mchache sana. Lakini kadri siku zinavyokwenda mbele tutaandaa tu. Yeah.
Tuzungumzie hatua hiyo na nafasi hiyo ambayo umeipiga wewe kwa upande wa Belami Muka kwa kupata nafasi ya kuweza kufanya naye ngoma, lakini pia upande wa gospel ni kitu cha kujivunia sana kwa sababu ni moja kati ya hatua kubwa ambayo naamini yeyote yule anaitamani pia kuipitia. Kwako, kulingana na hiyo hatua ambayo umepitia wewe au umeifikia kwa sasa hivi, unaweza kumwambia nini wale ambao labda ni hawajapata connection ya hatua kubwa au fursa ya kusogea mbele kupata hatua nyingine kubwa kama hiyo, na lakini pia unaweza kuwasema maneno machache kwa upande wa muziki wa gospel ili tufanye vipi na tuendaje, tuende vipi kwa kazi ya gospel tuweze kugeni vitu vikubwa zaidi ya hicho ambacho umeweza kupiga hatua kwa sasa hivi.
Ya, mimi nafikiri tuzidi kupambana sana. Unajua kuna mtu alisemaga ukitaka kuwa mchezaji mzuri, mchezaji mzuri ni yule anayepiga penalty nzuri. Ukipiga tu penalty nzuri itakufungulia milango mingine na mingine. Kwa hiyo tu nawaomba tuzidi kujishika mkono na kuweka mawazo yetu pamoja ili tuweze kutengeneza vitu vikubwa. Mimi sipendai kutengeneza kitu cha kawaida. Napendaga kutengeneza mziki mkubwa ili wakubwa wakiona waseme huyu dogo ametengeneza kitu. Ya, ndo hivyo, ndo ushauri wangu.
Na turudi, alifika hapa Belami Muka, tuweza kupata time ya kupambana naye, hata kama exclusive interview ilikuwa noma sana. Issue ambayo ilimleta hapa ni kwamba alikuja kusupport Bembe to the World. Nigusie kidogo kwa sababu na wewe pia ni muhimu, ni mmoja wao watu ambao tunatamani pia kuifikisha wote. Kwako, kwa jitihada ambazo alifanya Belami Muka kuja hapa kuweza kupiga hatua ya kusema kwamba asupport Bembe to the World, unaionaje? Labda ni njia moja ya mafanikio au pia labda upande wa pili ni njia moja ya kufelisha kile ambacho watu walitarajia labda kukipeleka kwa wasanii wa hapa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu?
Mimi nawaza ni muhimu kwa sababu umoja ndo nguvu. Umoja ndo nguvu. Vile alivyofanya mimi ni appreciate sana. Nikasema courage sana.
Na unahisi labda walivyompokea wasanii wengine wa hapa ni itaendelea vile vile au itakuwa ni tofauti hapo mbele? Kwa maana nyumbani kwetu imekuwa ni kama kuna vitu ambavyo watu wanakunjiana sana. Na mimi ni hatua ile imetokea, lakini kwa mtazamo na sio mtazamo tu, yani ni kitu ambacho kinaishi hapa nyumbani kwetu. Na mimi ni jila zitakuwepo na watu hawatakuwa na ule moyo wa kupeleka Bembe to the World pamoja na mshikaji ambaye amejitolea kutoka kule hadi kufika hapa. Kwako unahisi labda ni nini ambacho kinaweza ikawa sababu kubwa ya wenyewe kutokupambana naye kufikisha mziki huo mbele?
Unajua kila mtu na akili yake bwana. Na kila mtu na Mungu alivyomuumba. Ya, tunaweza tukapatana hapa bwana, twende limoja. Ukifika nyumbani kwako unakataa kwenda. Kwa watu wengine hawatakataa kwenda kwa sababu umekataa. Kwa wale ambao wataamua kupeleka Bembe to the World, watapeleka. Wewe ukibaki utabaki. Ukipenda kwenda njia yako utaenda. Yani hivyo.
Tuanze na wewe, utaondoka au una njia zako tofauti?
Sasa mimi ni mbembe rafiki yangu. Mimi ni mbembe.
Lakini pia maneno machache kwa yule ambaye alikuwa ni kama mwanzilishi au mwanzo wa kuleta kauli hiyo au tuseme ni logo ya Bembe to the World ambaye ni Nyago. Vipi kwako unampa asilimia ngapi kwa hatua ile aliyoianzia hadi sasa hivi kwa kupeleka slogans kama hiyo Pamoja na watu wote ambao wameweza kumsupport kwa sasa hivi, unataka kumwambia nini?
Mimi nasema tu Mungu ambariki. Kile ni kibali na akili nzuri. Yeah.
Nashukuru pia kutemea.
Asante sana.
Na machache Crestline Media kusikia, lakini pia mashabiki zako na wote ambao wanategemea ngoma hiyo ya Yvette Kembo na Achumbo kuwa online au kuwa kwenye YouTube channel yako, na tujajua pia kama ni itakuwa kwako YouTube channel au itakuwa kwa Yvette Kembo.
Zitakuwa ngoma mbili kwa sababu watu wameomba sana muda mrefu. Zitakuwa nyimbo mbili. Ya, moja itakuwa kwenye channel yake, nyingine itakuwa kwenye channel yangu. Yaani hivyo. Tunawapenda sana, endeleeni kutusupport na subirini tu mambo mazuri yanakuja. Yeah.
Nashukuru pia.
Asante sana.
Yo, nilikuwa naye mwenyewe Fiston Achumbo na mimi ni Tommy, nimekuwa kwanza kusogezea naye Crestline Media. Exclusive interview utazipata hapa, stories za ukweli na burudani inayotikisa mitandao yote ya kijamii. Behind the camera, boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.